Asilimia 90 mpaka asilimia 200 kidogo, watu wengi sana especially mabeginner wanaenda kuambia ma client kwamba Blackmagic ni kamera nzuri. Kweli inawezekana ikawa ni kamera nzuri. Siongelee Blackmagic zote, I'm speaking about Blackmagic Pocket. Kuna Blackmagic 4K na Blackmagic 6K. Hizi ni kamera ambazo kwa bahati nzuri niliwahi kuzitumia kwa kipindi cha mwanzoni kabisa, miaka mwanzo mwanzo zilipokuwa zimetoka. Then zile challenge nilizozipata, nika realize kabisa hichi sio kitu kizuri cha kumshauri mtu. So kumekuwa kuna kasumba inaendelea mpaka sasa hivi client asilimia 90 wameshajua, wameshaambiwa sio na nani, especially najua ni sisi madirector wamewaaminisha kwamba Blackmagic ni kamera nzuri. Sasa kwa nini mnafikisha hizi habari kwa client kwamba Blackmagic? Sijui kwa nini, nadhani kwa Tanzania kamera nzuri ya kutamkika rahisi nadhani Blackmagic. So watu wengi wamekuwa wanaamini kwamba kamera nzuri ni Blackmagic. So leo nitaenda kukupa reason kwa nini Blackmagic sio kamera nzuri, especially kwa mtu unayeanza kama beginner. Usije ukagusa kabisa Blackmagic. Asilimia kubwa Blackmagic hazina autofocus. So autofocus, that's the big problem with Blackmagic. So Blackmagic nyingi hazina autofocus. Kwa hiyo unapokuwa umeweka Blackmagic kwenye gimbal, utakachofanya ni either uharibu gimbal. Kwa nini nasema kuharibu gimbal? Hii ni muona hata kwa big directors. Unakuta director namba 1 au namba 2 Tanzania anashoot na Blackmagic, then ameshika gimbal, then ana focus na mkono. Pale ni kuharibu gimbal, kwa sababu gimbal imesha stabilize, imecalibrate vizuri, then unaanza kufanya focus na mkono. How come? Yani da, Tanzania kuna vitu vya ajabu sana. Ndio maana nawasisitizaga jamani, don't look to this A director. Hawa director wetu wa juu kabisa hawa wanazingua sana. So Blackmagic haina autofocus. Kwa hiyo hizo focus na mkono mwenyewe ama uongeze aperture. Kwa watu kama hujasoma mambo ya aperture, make sure unapitia nani, nimeelezea lens vizuri in deep sana. Kwa hiyo kuna clip moja nimeelezea lens zote, utaelewa maana ya aperture. So aperture, weza uongeze aperture kwa sababu hamna autofocus kwenye Blackmagic. Kwa hiyo kama hamna autofocus, ili ukiwa umeweka kwenye gimbal uweze kushoot, lazima uongeze aperture. Kitu kinachofanya ukose blur. So unapokuwa umekosa blur, mnazidi kutoka kwenye criteria za cinema. Maana kwenye kufikia viwango vya cinema, blur lazima iwepo. Blur pia ni moja kati ya composition ya cinema. Kama hujasoma pia composition, kuna clip nimeelezea composition ni kitu gani, nimekuelezea vitu ambavyo tuna lack sana ni hiyo composition. So ukisikia mtu analalamika anaongelea kuhusiana na sijui angle sijui nini, huyo unajua kabisa anaongelea vitu ambavyo viko ndani ya composition. Lakini asilimia kubwa watu hawaelewi composition, wanaelewa tu angle. Bana, kushuti ni angle, kushuti sijui tafuta angle nzuri, sio angle. Tafuta composition. Composition ime contain angle, ime contain blur, ime contain vitu kibao. Yani composition ime vitu kibao, mpaka lens choice ipo ndani ya composition. Kwa hiyo ni vitu kibao viko ndani ya composition. So kitu ambacho ni kikubwa inabidi watu wengi ma directors wawe nacho ni composition, sio angle. Angle ni moja kati ya element ya composition. Kama uelewi composition ni kitu gani, kuna video nimetoa pia nimeeleza composition. So moja kati ya shida kubwa ambayo inawasumbua watu wa Blackmagic ni autofocus. Blackmagic haina autofocus. Kwa hiyo inabidi uanze kufanya focus na mkono. So unaweza ukadamage gimbal yako, ama ndio ukaamua kushika na mkono ufanye focus, ama unaweza ukatumia focus puller ambao utakuwa umeongeza bajeti. Sasa umeongeza mtu mwingine wa kukusaidia kufocus. Hicho cha kwanza, Blackmagic haina autofocus. Cha pili, storage. Blackmagic ni moja kati ya kamera ambayo inakula sana storage. Kwa hiyo ni kamera ya kuepuka sana, kwa sababu kama hauna storage ndio kama kwa mfano mimi nilikuwa na shooting music video kwa Blackmagic, nilikuwa natumia mpaka GB 500. So sio kamera nzuri ya kutumia kwa mtu ambaye ni beginner, kwa sababu kwanza itakupa material ambayo yana GB nyingi sana, uje kutengeneza labda video dakika 4, ama ndio wengine wanafanyaga mpaka wedding. Mtu anakuambia nakodisha Blackmagic kwa ajili ya wedding. Imagine wedding ina minimum masaa 4. Tuseme umegawanya kanisani lisali moja, saluni lisali moja, ama dakika 30 saluni, kanisani lisali. Yani hata off balance vipi, harusi inaweza kama masaa 4, masaa 3 au masaa 2. Umebalance sana, umepunguza punguza vitu masaa 2, lakini hapo ni after editing. So kwenye kushoot umeshoot vitu vingi sana, then after editing utoe kitu cha masaa 2. Imagine. So kutumia Blackmagic kwenye wedding ni kujitesa kwa sababu ya storage, inakula sana storage. Kwa hiyo kama wewe ni beginner unakimbilia Blackmagic, achana nayo. Storage itakuja kukutoa jasho kwenye issue inaitwa storage. So Cha tatu au kitu kingine ni Blackmagic yenyewe haina IBS. IBS ni tunasema internal body stabilization. Hizi zipo kwenye kamera nyingi za new model, yani kamera nyingi za kisasa zina IBS. Sasa nimekuwa ni mtu ambaye nazikandia sana hizi 5D Mark 3, Mark 2 kwa sababu ndo kamera zilizojaa sana Bongo. 5D, yani watu ukiambiwa kamera wanakuambia 5D Mark 3, Mark 4, Mark ngapi. It's okay, ni kamera tulizozoea, lakini sio kamera nzuri kabisa. Hizo ni kamera ambazo outdated kabisa. Kwa watu wanaotumia kamera maybe Lumix kuanzia GH5, watu wanaotumia new series za Canon, watu wanaotumia Sony watanielewa kuhusiana na IBS. Kuna mwingine anatumia kamera lakini hajui IBS ni internal body stabilization. Ukitaka kujua kamera yako kama ina IBS, toa lens then tingisha, ukiona sensor anacheza cheza ujue ile ndio internal body stabilization. Wamefanya stabilization ya body ya sensor imekuwa hata unapokuwa umeshake unaweza ukashoot bila gimbal, lakini sio ule mtingishiko mkubwa, ina uwezo wa kumaintain baadhi ya mitingishiko, sio ile mikubwa sana, kwa sababu ni wameweka tu stabilization ndio kama iliyopo kwenye lens. Pia series mpya za lens zimekuja na kitu kinaitwa stabilization, yenyewe kimeongezewa stabilization. Kwa hiyo unaweza kuwa una kamera ina IBS, ina internal body stabilization, na kwenye lens pia kuna stabilization. Ukiziweka zote zikiwa on, unaweza ukashoot ukapata kitu ambacho kiko smooth kabisa, huna hata haja ya kutumia gimbal, lakini sio ile ukishake sana inakuwa inaonekana. So ukicombine kamera ina IBS, ukaweka na lens ina stabilization, then ukaweka na gimbal, unapata kitu ambacho ni very smooth. Kumbuka hata ukitumia gimbal unaweza ukashake, unapokuwa unapiga hatua inaonekana pia unapokuwa unatembea ukitumia gimbal. Kwa hiyo kama kamera nayo ikaongezea hiyo IBS, vitu vingi sasa hivi vina IBS. Hata ukinunua simu unaweza ukashoot hata unatembea hivi. GoPro kuanzia Hero 8, I think hata Hero 5 ina IBS. GoPro zenyewe ukitingisha hivi bado zina IBS, wamezitengenezea IBS. Ni stabilization ya image ambayo iko ndani ya kamera. Sasa Blackmagic haina IBS. Ni ukitingisha na yenyewe inatingishika, ni picha inaharibika. So hiyo ni reason ambayo ni kamera usitumie kabisa, ni kamera ambayo mbaya sana, itakuja kuharibia. Najua IBS watu wengi hawajisanukia, lakini ni feature ambayo ni nzuri sana kwa kamera za kisasa. Sasa kwa watu wangu ambao tumeshazoea ma 5D yetu na V50 lens na 50 lens, hapa watu wananichukia, watu wa 50 50 50 cent, watu wangu najua mpo. Hizi feature unaweza ukazikosa. Ndio maana napendaga sana kurecommend tuachane na kamera hizi 5D, tuachane nazo kabisa, tu shift twende kwenye kamera mpya, kwenye series mpya, tuachane na kamera za zamani. So kama ni mtu ambaye una 5D yako na 5D Mark 3, Mark 2, this is your time. Make sure unapata client unamuuzia, switch mapema kabla hujaja kusanuka ukabaki nayo. Blackmagic sio kamera nzuri ya kutumia. Reason nyingine, battery. Blackmagic inakula sana battery. So ni moja kati ya kamera ambazo zinatafuna sana battery. Wamezitengeneza Blackmagic zina uwezo wa kupokea battery za ndugu zangu wa 5D Mark 2, Mark 3, wanaita LPE battery zile za Canon za kawaida. Kwa hiyo zile betri wamezitengenezea pia kwa Blackmagic zinaweza kuingia, lakini kumbuka asilimia 90 Bongo tunaga zile betri zikiwa original. Zile betri zikiwa original zina kanimbo fulani vicha gold kanakuwa kanawaka, zile za Canon original. Nyingi tulizonazo za Kichina. So ukiwa unatumia kika zile betri uchukue hata dakika 5 kushoot, dakika 4, dakika 3 na zime imeisha charge. Kwa inabidi ni mabetri wanayo mengi. Akiwa mapya unaweza ukashoot hata dakika 10, dakika 15. Kwa ukiwa na kama matano hivi unaweza ukashoot kama nusu saa, unabadilisha mabetri matano. So inakula sana charge. Solution ya kutumia Blackmagic inabidi uwe na betri kubwa ya nje. Kwa hiyo connect na betri kubwa ya nje, hapo ndo unaweza ukaishoot ile Blackmagic kupata muda mwingi wa kushoot. Kwa hiyo charge, Blackmagic inakula sana umeme, inahitaji umeme mwingi sana. Kwa hiyo ni reason nyingine ambayo kama mtu ni beginner na hujui unakimbilia Blackmagic, achana nayo kabisa, sio kamera ya kutumia. Inakula sana moto, inabidi uwe na betri ya kufunga. Kingine, challenge za lens. Blackmagic nyingi especially 4K, at least 6K inaweza kaingiza lens za Canon za kawaida, lakini 4K mpaka Metabones. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana kwenye issue, unakimbilia kuchukua Blackmagic ipi. Kama ni 4K inamaanisha inabidi uwe na Metabones. Kama hauna Metabones hapo inabidi utafute, kama una Metabones hapo inabidi utafute lenzi za Lumix ndo zinaingiliana na za 4K, za Lumix ama za zinaitwaje zile kamera zingine zile, Fuji, kuna hao wanajiitaje, I don't know, Fuji. Fuji ndo Lumix ya wao. Kuna Fuji alafu kuna Something like this. Lumix kuna mwingine hapo sijajua ni nani anatumia hizo lens, lakini probably Lumix kuna mwenzake naye anashare naye, sijui ni Pentax, sijajua ni kamera gani. Kwa hiyo lazima uwe na zile lens. Ukikosa zile, make sure unapata Metabones. Ukikosa Metabones hapo imekula kwako. Kwa hiyo make sure una kwa 4K, make sure una hiyo lens ya Lumix, ama kwa 6K unaweza ukaikata lens za Canon na zikakubali. So, 6K kuna watu wamenunua Blackmagic 6K lakini hawajai kushoot 6K, sijui kwa nini. Lakini kama unataka kushoot 6K, cha kwanza utakula sana storage. Storage itaenda nyingi zaidi ya 4K, na matumizi ya 6K sio makubwa. Kuna watu wengi wamenunua 6K lakini wanazishutia 4K. Umenunua Blackmagic 6K na wanazishutia 4K. Najua 6K it's okay, unaweza ukashoot kwa 6K lakini lazima uje kuexport maybe 4K. So asilimia kubwa wameziweka 6K kwa ajili ya watu wanaofanya VFX, wale watu wanaofanya mambo ya rotoscoping. So rotoscoping inahitaji at least picha iwe na information nyingi, iwe na details nyingi ili uweze kufanya VFX. Kwa hiyo watu wengi Bongo asilimia kubwa hatufanyi mambo ya VFX. Yaani VFX Bongo haina sana market. Kwa hiyo hata mambo ya green screen sio mengi sana. Kwa hiyo watu kushoot 6K sio big deal. Nadhani 6K zimewekwa kwa watu wanaofanya VFX sana ili kuweza kufika hiyo 6K, ili unapofanya rotoscoping isije ikakusumbua. Ama watu wengine wanaotumia hizo 6K, watu wanaofanya stock image. Mambo ya online business Bongo bado sana, hata movie zetu maana bado zingi zinashindwa kuingia online. Kwa hiyo kufanya, ingekuwa kuna mtu anaweza kufanya stock image, ana shoot video anaenda kuziuza online, angepiga sana hela Bongo, kwa sababu kuna wanyama, kuna vivutio vingi vya kushawishi ndugu zetu hao. So watu wengi hawafanyi stock. Kama unafanya stock, nitakurecommend uchukue Blackmagic 6K ili ushoot video zako 6K ukaziuze huko online. Mtu, kwa sababu unapokuwa umeweka video yenye resolution kubwa online, mtu hata akidownload anaweza kwenda kutumia, kwa sababu resolution inakuwa hata ikipungua inapungua kidogo. 6K bado ina information nyingi. Kwa hiyo kwa watu wanaofanya stock image 6K ni nzuri kwao, lakini asilimia kubwa ukinunua au ukichukua Blackmagic 6K hauwezi kwenda kutumia 6K, utashuti kwenye resolution ya kawaida. So hizo ndo reason uachane na Blackmagic kabisa, sio kamera nzuri ya kutumia. Na mimi nakushauri kabisa hivyo, you better go kwa kamera zingine, nenda kwa Sony, nenda kwa Lumix, nenda kwa nini, uta enjoy kuliko ujihangaishe na Blackmagic ambayo itakuja itakutesa. Kingine kabisa kikubwa cha mwisho, Blackmagic ni material. Sasa kwa umeshamaliza kushoot material yako, sio ndo 6K, sio ndo 4K, unakujaje kuyaedit sasa mpaka kuyafanyia color grading yarudi yawe mazuri? Umetumia kipengele, umetumia storage kubwa, umetumia muda mrefu, yani umeteseka sana. Blackmagic ni kamera ambayo inatesa. Sasa wewe kama ni beginner haujui hivi vitu vyote, unaenda kukimbilia Blackmagic, na kuonea huruma sana. So kwa mtu ambaye hujawahi kutumia Blackmagic, tumia, then utakuja kunipa feedback. Au kama ambao umeshatumia Blackmagic, umeexperience vitu kama hivyo, write hapo down. Najua watu wa Blackmagic hapa tutagombana leo.